Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Mei 2, somo linasema sheria ya Mungu inadumu milele, amri zake zote ni amini, zimethibitika milele na milele. Zaburi 111 mstari wa 7 hadi wa 8. Na tufumbe macho tupate kuomba tunapoanza somo letu. Asante Baba kwa asubuhi njema, umetuamsha salama, sifa shukrani zikapate kurudia. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, tupate Roho yako Mtakatifu atufundishe na tuweze kuyaelewa maandiko yako na kuyaishi sasa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Sheria ya Mungu inadumu milele. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Ufunuo 11 mstari wa 19. Sanduku la agano la Mungu liko ndani ya patakatifu pa patakatifu, chumba cha pili cha hekalu. Katika huduma ya hema la dunia ambako lilitumika kama mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Chumba hiki kilifunguliwa tu wakati wa sikukuu ya upatanisho kwa ajili ya utakaso wa hema. Kwa hiyo, tangazo kuwa hekalu la Mungu lilifunguliwa mbinguni na sanduku la agano lake lilionekana kuelekeza kwa ufunguaji wa patakatifu pa patakatifu pa hekalu la mbinguni mwaka 1844, wakati Kristo alipoingia pale kutekeleza kazi ya kukamilisha upatanisho. Wale ambao kwa imani walimfuata kuhani wao mkuu wa mbinguni wakati akiingia katika huduma yake ya patakatifu pa patakatifu, waliliona sanduku la agano lake. Walipokuwa wamejifunza somo la hekalu takatifu, walipata uelewa wa badiliko la Mwokozi la huduma, na waliona kuwa sasa alikuwa akihudumu mbele ya sanduku la Mungu, akitumia damu yake kusihi kwa ajili ya wenye dhambi. Sanduku katika hema la dunia lilikuwa na mbao mbili za mawe ambazo juu yake ziliandikwa kanuni za sheria ya Mungu. Sanduku lilikuwa kasha tu la kuhifadhia mbao za sheria, na uwepo wa kanuni hizi za Mungu ulilipatia sanduku lile thamani yake na utakatifu wake. Wakati hekalu la Mungu lilipofunguliwa mbinguni, sanduku la agano lake lilionekana ndani ya patakatifu pa patakatifu katika hekalu la mbinguni. Sheria ya Mungu imehifadhiwa katika hali ya utakatifu. Sheria iliyotangazwa na Mungu mwenyewe katikati ya radi za Sinai na kuandikwa kwa chanda chake mwenyewe kwenye mbao za mawe. Sheria ya Mungu katika hekalu la mbinguni ndiyo nakala halisi ya sheria ya Mungu ambayo kanuni zilizoandikwa juu ya mbao za mawe na kuandikwa na Musa katika Torati ilikuwa hati isiyokosea. Wale waliofikia uelewa wa jambo hili muhimu waliongozwa hivyo kuona tabia takatifu isiyobadilika ya sheria ya Mungu. Waliona vizuri zaidi kuliko hata kabla ya hapo uzito wa maneno ya Mwokozi, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka. Mathayo 5 mstari wa 18. Sheria ya Mungu, kwa kuwa ni ufunuo wa mapenzi yake, maelezo ya tabia yake, ni lazima idumu milele kama shahidi mwaminifu wa mbinguni. Hakuna amri hata moja ambayo imefutwa.
Hakuna yodi wala nukta ambayo imebadilishwa. Mtunga Zaburi ameandika, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Maagizo yake yote ni amini, yamethibitika milele na milele. Zaburi 111 mstari wa 7 na wa 8. Utasoma Pambano Kuu toleo jipya ukurasa wa 359 hadi ukurasa wa 360. Huu ni mwisho wa somo letu la Mei 2. Sheria ya Mungu inadumu milele. Tufumbe macho tupate kuomba tunapohitimisha somo letu. Asante Baba kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi kwako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akanene nasi ndani ya mioyo yetu, akatusaidie kuweza kuyaishi masomo haya sawasawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi kwako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.